Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi baada ya kuangalia ile klipu ambayo inaonyesha jinsi ya chupa za chai, kwa vile mimi dukani nazo nauza ni zile pale juu, naona bwana, nikaamua kuzichukua, kuzishusha na kuzifungua. Je, mtizame hili la lisemwalo ni la uhakika? Kwa kweli nimehakikisha ndiyo hili, kwa sababu hichi ni kidonge cha mwanzo na hichi hapa ni kidonge cha pili na hichi hapa ni kidonge cha tatu. Kusema la ukweli, jambo tunapoambizana likiwa la heri kama hili, tusilifumbie macho, tulitizame kwa umakini. Kama hili ni la heri, tulichunguze, na inshallah Mungu atatufanyia wepesi. Kama lengo ni kutuua, basi inshallah tutakufa mmoja badala ya mwingine, na wao pia walopangia sisi kutuua na wao watakufa, kwa sababu hatujajua lengo lao ni nini kwetu sisi. Kwa hiyo jamani, chupa zetu majumbani kama hizi, kidonge cha mwanzo ni kidonge cha pili, na hichi ni kidonge namba tatu. Kwa hiyo chupa zetu za chai majumbani, jamani, tuzifanyie uchunguzi na tuache kutumia chupa kutoka kuanzia sasa. Wazazi wetu waliopita chai walikuwa wanatumia kwenye birika na hawakuwa washamba, kwa sababu hakuna hata mzazi mmoja aliyeota migomba ya kichwa kisa eti anatumia chai kwenye birika. La, kwa maana hiyo na sisi tunatakiwa tufanye jitihada hizo, tusitumie chai kuanzia leo katika chupa. Wabillahi tawfiki.